Wanaposema kazi inaendelea, twaona ni kweli inaendelea.
Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kaper Mmuya amesema kuwa anajivunia kufanya kazi katika wizara inayofanya vizuri kwa kutoa taarifa za utendaji wa serikali. Kauli hiyo alitoa jana tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ukumbi wa makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Dodoma, wakati akikabidhiwa rasmi tuzo ya mshindi wa 5 kwa utoaji taarifa za serikali kwa umma katika wizara anayosimamia.
Ninakumbuka wakati nipo ofisi ya Waziri Mkuu nilikuwa nafuatilia sana taarifa mbalimbali za wizara zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ilikuwa ni maelekezo ya serikali, ilikuwa maelekezo ya mamlaka inayotoa maelekezo wizara tutangaze shughuli na habari ambazo zinafanyika kwenye wizara zetu. Ilikuwa tutangaze mafanikio, mipango yetu, mwelekeo wa wizara na shughuli mbalimbali za mawaziri ambazo zinafanyika kwenye wizara zetu. Na wizara yenye dhamana ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari iliendelea kuhamasisha jambo hili na hatimaye mpaka ikatoa maelekezo ya kusema kutakuwa tunashindanisha sasa wizara na taasisi katika kutoa habari hizi. Lengo ni nini? Ni mwananchi ambaye yupo kokote alipo afahamu serikali yake au serikali ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inafanya nini kupitia wizara zake. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana na tuendelee kumshukuru kwa kweli, tulipata nguvu ya kufanya kazi kwa bidii na kuzitangaza kazi zetu kwa umahiri mkubwa. Sasa katika maelekezo ya wizara yenye dhamana ilisema katika shughuli hiyo wizara ambayo itafanya vizuri basi itatoa tuzo na pia kuitangaza. Kwa kweli nilifarijika sana. Naenda kwenye wizara ambayo imefanya kazi vizuri na sisi kiujumla tulishika namba 5 katika 10 bora ambazo zilitangazwa. Naomba tujipongeze.
Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tukio hilo pia amewashukuru viongozi wenzake waliomtangulia kwa kufanikisha ushindi huo.
Matokeo ya shughuli hii au mafanikio haya ilikuwa ni kwanza ni umahiri wenu na umoja wenu katika kufanya kazi. Lakini pili, viongozi wa kwenye vyombo pamoja wakiongozwa na katibu mkuu. Kwa hadhira hii naomba nimshukuru sana katibu mkuu aliyotangulia, kaka yangu Kadio, ambaye aliongoza jahazi hili na mafanikio haya kwa 100% yeye anamhusu. Mimi leo hapa ninamwakilisha kwa sababu yametokea wakati mimi nipo. Kwa hiyo sijivunii sana, lakini ni changamoto kwangu mimi ili kuendeleza, tuone mwaka huu itakuwaje.
Aidha, mtendaji huyo mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi hakusita kuwashukuru wasemaji na maafisa habari waliomo katika vitengo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ndani ya wizara hii kwa mchango wao mkubwa.
Basi naomba nitumie fursa hii tena kuwashukuru wote wasemaji wa vyombo, kuwashukuru maafisa habari mlio katika vitengo hivyo, kumshukuru pia dada yangu mdogo wangu Christina Mongosi ambaye yeye ametusaidia kuwaratibu na kuwaongoza. Amefanya kazi kubwa, lakini sio yeye, kuna watumishi pale wizarani amefanya nao kazi kubwa.
Ya kuongoza kama wizara. Na basi kwa umoja wenu wakiongozwa na Christina Mwangosi, ninawashukuru na kuwapongeza sana sana sana.
Hata hivyo, Katibu Mkuu amewataka maafisa habari hao kuongeza weledi na maarifa katika kazi zao.
Lakini pili, hii ni changamoto tena kwenu. Ya kwanza ilikuwa changamoto ya kwangu kwa sababu mmefanya vizuri, nahitajika kuendeleza, lakini changamoto kwenu, muendelee kufanya vizuri zaidi. Nafasi 10, manake naanza nafasi ya kwanza ya juu. Sasa aliyojua wewe amekuzidi nini? Tafuta alichokuzidi, uangalie jinsi ya kuboresha na ufanye kazi kwa bidii, tekeleza mpango kazi, naamini utafanya vizuri zaidi. Katika kufanya vizuri kwenye utendaji wa kawaida ni lazima uwe na mkakati. Wa kwanza ni kuongeza weledi. Weledi unatokana kujua mabadiliko ya teknolojia yaliyopo katika tasnia hii ya habari, ujue kama kuna mifumo inatumika na wewe ujifunze. Kuna application mpya mpya zinakuja na wewe ujifunze. Angalia kama kuna jinsi ya kutumia kamera vizuri au aina ya kamera, na ili sasa nafikiri kwa vyombo pia tuangalie vitengo vyetu kama kuna kamera za kisasa. Kuna muda mwingine unaweza kupiga picha ikawa mzuri kwako, lakini sisi hatuna televisheni ambazo za kitaifa, tunatuma TBC, ITV. Yawezekana application ambayo unatumia au mashine ambayo unatumia isiwe rafiki kwa mifumo yao kule, wale wapo kisasa zaidi. Kwa hiyo tuangalie angalau tuwe na vitendea kazi ambavyo ni bora. Lakini hata jinsi ya kuedit pia, fursa mnayo, umahiri mliokuwa nao unatofautiana. Kuna mwingine anaweza vizuri, kuna mwingine zaidi ya hapo. Kwa hiyo yawezekana mkakaa mkafundishana kitu kipya kilichopo, mkaandaa kidogo semina ndogo, mkakaa siku mbili tatu, mkafundishana kitu kipya, mkaboresha. Mkiona kama kuna haja ya kumwita mtu kutoka nje, basi mshirikisheni Christina Mwangosi, angalieni jinsi gani ya kumleta huyo mtu, mkakaa sehemu mkajifunza. Hayo ndiyo mafunzo kazini. Lakini msidumae pia kwenye elimu hii ya kimkakati ya vyeti. Kama una certificate, tafuta diploma, tafuta degree, tafuta masters, tafuta hata PhD. Mimi natamani nimuone mwanahabari ana PhD bado ameng'ang'ana na kamera yake na kwa ufanisi wake, kwa sababu anakuwa tofauti na wenzake kwa sababu ya elimu na uelewa ambao anaujenga katika profession yake. Hiyo ndio tasnia katika maana kuwa unaiheshimu kuwa ni bora. Hakuna uhusiano wa kusema kwa wewe ukipata PhD ushike na kamera. Hapana, tunawahitaji. Mimi najua wakati tunaandaa Royal Tour, mule ndani mlikuwa mnaona watu wanashika kamera, wanashika mitambo. Watu wana degree zao mule, wana umahiri wao, wamesoma, ni expertise kwa miaka mingi. Kwa nini na wewe usiendeleze katika eneo lako? Kwa hiyo nimezungumza swala la kujiendeleza kiweredi na kimkakati, nimezungumza swala la vifaa, lakini nazungumza kuongeza bidii katika utoaji wa habari.
Na kwa upande wa maafisa habari kuweka mikakati ili jamii ielewe taasisi zilizomo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani zinafanya nini, amesema.
Lingine, huu ni wito wangu sasa kwa wote. Tunafanya shughuli nyingi sana, wananchi wakati mwingine hawaelewi hivi jeshi hili la zimamoto na uokoaji ni kitu gani. Unaweza kusema hapo nishatoa elimu. Hapana, waliosikia wale pengine leo hawapo, au la wamesikia kiasi fulani kidogo. Tengezeni mikakati ya kutangaza shughuli mnazozifanya kujenga uelewa, lakini pia hakikisheni mnawahimiza jamii kujua wao ni sehemu ya jeshi ambalo unaliongoza.
Je, kutokana na vitendo vya udhalilishaji na mila potofu, nini wito wa kiongozi huyu?
Sasa hivi kuna changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana ambayo naomba pia muikemee katika taarifa zetu. Watu tunajifunza mila na desturi sio za kwetu. Kuna watu wanaanza kuzungumzia ndoa ya jinsia moja, kwa nini? Kuna watu wanazungumzia sisi ukatili wa watoto akina mama, kwa nini? Sisi wenye dhamana Ya kulinda amani na usalama ndani ya nchi hii, naomba tulikemee kwa mtindo wowote ule. Ninasema haya kwa sababu ni maeneo ya nyinyi kutoa elimu, kutoa habari kwa wananchi.
Katibu Mkuu alihitimisha hotuba yake kwa kusema kuwa anaendelea kutambua mchango wa kila chombo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi.
Lakini baada ya kukaa na kutafakari mchango huu mpaka wizara imeshinda, wala sio wizara pekee katika maana pale makao makuu. Leo hii kwa niaba ya waziri wetu Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni, nitatoa tuzo kwa kila chombo kwa kuthamini mchango wenu kwenye zawadi kubwa au ushindi mkubwa tulioupata.
Naye kwa upande wake msemaji wa Jeshi la Polisi Saka David Misime, wakati akitoa neno la shukrani, aliendelea kusisitiza suala la kujiendeleza kitaaluma kwa maafisa habari, huku akiwasihi wasimamizi wa fedha na mipango ya bajeti katika taasisi zilizomo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuviwezesha vitengo vya habari na mawasiliano kupata vifaa vya kisasa.
Kwa kweli sayansi na teknolojia inavyokimbia sasa hivi, kama hatutajiendeleza tutapitwa na wakati, na hasa hivi vyombo vya dola ambavyo kazi yake ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Wahalifu wakitupita tutapata shida. Lakini niseme tu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakushukuru sana na tunashukuru umetukutanisha na hawa maafisa wataalamu wa mipango na bajeti, na naamini sasa ulivyowaambia tuangalie vitengo vyetu, hata hizi mipango na bajeti ambayo wameandaa, nafikiri wanaweza kwenda kurekebisha kidogo, waongeze kwa ajili ya vyombo vyetu vya vitengo vyetu vya habari tupate vifaa vinavyostahili.
Je, msimamizi wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Jeshi la Magereza SP Juma Saidi Kapilima alikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na tuzo iliyotolewa kwa kitengo kwa niaba ya mkuu wa jeshi?
Mtakumbuka mapema mwaka huu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ilifanya kongamano kubwa jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kukabidhi tuzo kwa wizara ambazo zimefanya vizuri katika serikali. Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ikiwa pamoja na taasisi zake, Wizara ya Mambo ya Ndani imeshika nafasi ya 5. Utakumbuka Wizara ya Mambo ya Ndani chini yake kuna vyombo ambavyo inaviongoza ikiwepo Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto pamoja na Jeshi la Uhamiaji. Sasa leo tumefika hapa ambapo tuzo ile imekabidhiwa rasmi kwa Mheshimiwa Waziri, ambapo pamoja na mambo mengine sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambapo vyombo vyake vimekabidhiwa tuzo hizo. Sisi kama Jeshi la Magereza nao tumepata zawadi ambayo kama wawakilishi wa vyombo vilivyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo sisi tumekabidhiwa zawadi yetu hii hapa ambayo tunaenda kuikabidhi kwa Kamishna Jenerali.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jijini Dodoma, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Raisi anaposema kazi